Zikaanza kufanya kazi ya kinabii. Tutaelewana tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tutasoma pale Samueli wa kwanza 28 mstari wa 3 mpaka wa 7. Tutaelewana tu. Masomo haya wakati mwingine yapo kwa ajili ya watu wafunguliwe. Tunasoma hapo Samueli wa kwanza 28. Samueli wa kwanza 28 mstari wa ngapi? Mstari wa 3. Na tunaenda sasa ili waelewe manabii wa sasa kweli. Maandiko ni mengi sana, mpaka si kwamba nabii hawapo, wana utaratibu wao, tutajua tu, lakini muda naona ni mchache sana. Basi Samueli alikuwa amefariki dunia. Naturudia tena mstari wa 3, Samueli wa kwanza 28 mstari wa 3. Basi Samueli alikuwa amefariki dunia, nao Israeli wote walikuwa wameomboleza na kumzika huko Rama ndani ya mji wake mwenyewe. Tena Sauli alikuwa ameondolewa mbali na hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi. Tuendelee vizuri.
Amen.
Nao Wafilisti wakakusanyika wakaenda kufanya kambi huko sehemu, naye Sauli akakusanya Waisraeli wote, nao wakapiga hema katika Gilboa. Basi walipoona hao wa majeshi wa Filisti, huyo Sauli akaogopa sana, moyo wake ukatetemeka sana. Lakini Sauli akaenda, lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, Bwana hakumjibu. Hey. Sauli anaenda kuuliza kwa Bwana kwa sababu hajajua kwamba sauti ya neno la Mungu tena limekwisha kutulia.
Amen.
Akaanza kumuuliza Bwana, jeshi hili liko vipi? Akagundua kwamba Mungu amenyamaza juu yake. Tuko mstari wa 6.
Amen.
Lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, Bwana hakumjibu wala kwa ndoto wala kwa ulimi wala kwa manabii. Ndipo Sauli akawaambia watumishi wake, nitafutieni mwanamke mwenye pepo. Hey.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina.
Ndipo Sauli akawaambia mtumishi wake, akawaambia watumishi wake, nitafutieni mwanamke mwenye pepo wa utambuzi nipate kumwendea na kuuliza kwake. Watumishi wake wakamwambia, tazama, yuko mwanamke mwenye pepo wa utambuzi huko Endori.
Amen. Amen.
Kwa hiyo utaenda kuangalia kwamba alipofika wakati Samueli aliyepewa ujumbe wa mwisho, baada ya kupewa ujumbe wa mwisho, Samueli akawa amefariki dunia.
Amina.
Baada ya kufariki dunia, akawepo kuna mtumishi bado ambaye anaitwa Sauli. Yeye bado akafikiri Mungu atasema naye. Ndipo Biblia inasema Sauli akaenda kuuliza watu, nitapataje mtu wa kumuuliza mambo haya? Ndipo akaelekezwa kwa mwanamke mwenye pepo wa utambuzi.
Amen.
Kwa hiyo Samueli yeye alitambua ile sauti mwishoni kwamba ni Mungu amesema, lakini Sauli hakujua kwamba Mungu tayari amekwisha nyamaza tena. Sasa yeye akaanza kutafuta unabii kwa mapepo, kwa roho ya utambuzi.
Amina.
Hiyo roho ya utambuzi ni roho inayetambua jambo nalo anayetambua juu ya maisha yako.
Amina Baba.
Hiyo roho ina utaratibu wake. Wengine hiyo roho wanakuwa na mizimu ya kwao, Automatically wanakuwa nayo. Wengine ile roho wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wakishafika pale wanapandikiziwa.
Sema baba, sema.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wakishapandikiziwa ile roho kulingana na pepo na utambuzi, wanatengenezewa vitu wanamende ile roho ya utambuzi automatically inakuwa ndani yake.
Amina.
Kwa hiyo huyo mtu anajiuta yeye ni nabii, lakini roho aliyonayo ndani ni roho ya pepo wa utambuzi.
Amen.
Utajua tu baadaye nabii wa Mungu yukoje. Tunaenda taratibu. Ukisoma hata Wafalme wa Pili mstari wa 21:5 mpaka mstari wa 6. Wafalme wa Pili 21 mstari wa 5 mpaka wa 6. Anasema akajenga madhabahu kwa ajili ya jeshi lote la mbinguni katika behewa mbili za nyumba ya Bwana.
Amen.
Akampitisha mwanawe, narudia tena mstari wa 6, akampitisha mwanawe motoni, akatazama bao, akafanya uganga, akajidhururisha na hao wenye pepo utambuzi na wachawi, wakafanya mabaya mengi machoni pa Bwana, hata Bwana wakamkasirisha.
Amen.
Kwa hiyo wakaenda kwenye madhabahu ya Bwana, wakatengeneza uganga, wakachukua pepo ya utambuzi, wakaweka kwenye nyumba ya Bwana.
Amen.
Kupitia ya nyumba ya Bwana tayari ile roho ikawa inafanya kazi ya utambuzi kwenye nyumba ya Bwana, lakini Bwana ikamkasirisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini walichukua roho? Wakachukua mganga. Huyo mganga akaenda akaweka ile roho kwenye madhabahu ya Bwana,
Amina.
alafu ikaanza kufanya kazi. Bwana akakasirika, Bwana akaghadhibika.
Amen.
Ndio maana tutaenda kuangalia kwamba Yesu alisemaje baada ya mambo hayo, na watu washindwe kuelewa. Watu waliokoka wanafikiri kila mtumishi ni mtumishi, wanafikiri kila nabii ni nabii.
Amen.
Kumbe kuna roho zingine za waganga wapepo utambuzi wameziweka kwenye madhabahu. Kwa hiyo kupitia madhabahu inaanza kutamka neno juu ya maisha yako, unafikiri ni Bwana amemtumia, kumbe ni roho utambuzi wa pepo.
Sema baba, sema baba.
Hello,
Yes.
tuko kwenye somo ambalo watu wakuwe kiroho.
Amen.
Tukaangalia Wafalme wa Pili 23, Wafalme wa Pili 23, Wafalme wa Pili 23 mstari wa 24.